Hichi ndo kipande ambacho kimeenda sana viral. Akasema kwamba hapa tuliokaa mmoja wenu anaweza akawa next, ndo anaifuatia. Kwa hiyo alishatabiri kwamba Israeli itaendelea kuchukua maeneo mengine ya Waarabu. Lakini tangia lini Israeli ikafuata sheria?
ما يصدقش العقل. تقولوا 67 وتعترفوا بإسرائيل؟ ممكن يتم احتلال جديد في عام 2006.
Sikia sasa hapa ndo mambo yanapoanza kuchangamka. Anasema huenda Israeli ikakalia na kuchukua maeneo mengine mengi ya Waarabu, say labda tuseme mwaka 2008.
Mwanafuse, kuwa wa mwanzo kupata makala zote za DJ Sma zinapotoka. Ni rahisi, link zote za makala hutumwa kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. Subscribe upate makala yote yanapotoka. Njia ya kwanza ni kuscan hii QR code.
Tumia kamera yako kuscan hii QR code, itakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu bonyeza subscribe au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye hii namba. Andika message niunge kwenye channel, utapokea ujumbe wenye link. Bonyeza hiyo linki, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Sma za zamani na mpya kila zinapotoka. Ukisha follow Fuse channel, then inakuwa ni rahisi kupata all the updates zinapotoka tu unazikuta pale. And by the way, Fuse inawezeshwa na wana Fuse. Support yako, namba hii hapo. Show your love, tuma chochote tunakipokea, ndo kinatuwezesha sisi tuzidi kusonga mbele na tuzidi kuandaa Facts and Logic na Nondo by DJ Sma. One love. George Santayana anasema hivi, those who cannot remember the past are condemned to repeat it. Wale wasiokumbuka kwa yaliyopita, yani wasiojifunza kwa yaliyopita, wameshahukumiwa kuyarudia makosa yale yale yaliyokuta waliowatangulia. Winston Churchill aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza, those that fail to learn from history are doomed to repeat it. Wale wanaoshindwa kujifunza kutokana na historia yaliyopita wamehukumiwa kurudia makosa yale yale waliorudia walioyatangulia. Shalom, Bwana asifiwe. Assalamu alaikum wana Fuse. Kama kawaida yetu tunamtanguliza Mwenyezi Mungu, tunamshukuru kwa neema na baraka zake. Kwa wale ambao wana mitihani wote tunawaombea Mungu awafanyie wepesi. By the way, nataka muelewe kitu kimoja. Hotuba hii ilikuwa ni specific kwa sababu ya Waarabu, kwa sababu alikuwa anaongea kwenye the Arab League, umoja wa Waarabu. Kwa hiyo usishangae vitu vingi ambao alikuwa anaviongea vilikuwa vinahusiana na Waarabu, kwa sababu baadhi ya watu wanaweza kadhani labda alikuwa anapendelea Waarabu. Wote tunafahamu Gaddafi alikuwa ni mzalendo, alikuwa anawapenda Waafrika, kawasaidia Waafrika wenzio, kawapambania Waafrika wengine, na vile vile alikuwa anashirikiana na Waarabu. Na humu kuna vitu vingi sana vya kujifunza ambavyo tukiangalia tutaamka. Sasa tusikilize mpaka mwisho, alafu tutoe maoni. Nimeanza na maneno ambayo ndo yataelezea au yamebeba ujumbe mzima wa video ya Gaddafi alipokuwa anaongea katika mji mkuu wa Syria ambao ni Damascus mwaka 2008, miaka mitatu tu kabla ya kuanza kwa vuguvugu la machafuko au uasi wa Syria. Tunafundishwa asiyeshukuru watu hamshukuru Mungu. Naomba nitoe shout out kwa wana Fuse ambao wanaendelea kushow love yao na kuisupport Fuse.
لما تكلموا عن حدود 67،
Anasema hapa watu wanapoongelea mpaka wa mwaka 1967.
حقيقة شيء مذهل، مذهل جدا جدا.
Anasema kusema kweli hii jambo ni la kushangaza sana. Lazima uelewe anaongea na nani na anafikisha ujumbe gani ili kuelewa mantiki na context ya ujumbe huu. Yuko kwenye Arab League, umoja wa nchi za Kiarabu, ambao ni umoja ambao sijai kuonaga faida yake hata siku moja. Wamekutana alafu wote wana discuss mipaka ya mwaka 1967. Kwa anasema mbona wote tunaongelea tu mipaka ya mwaka 1967? Yaani jambo linanishangaza. Gaddafi huyo.
وين القضية اللي قبل 7؟
Anasema Yako wapi yaliyotokea kabla ya mwaka 1967? Kwamba kuna mambo yalitokea kabla ya mwaka 1967. Lakini nawashangaa hapa watu mmekaa mnaongelea tu kuanzia mwaka 1967 kwenda mbele. Na hichi ndo kitu nimejaribu kueleza sana kwenye Fuse kwamba nchi ambazo zina malengo au mentality ya kutawala dunia huwa zinakuja na mentality ya kufuta historia. Kama sisi wengi historia zetu za Kiafrika nyingi zimefutwa. Mashujaa wengi sana wa Kiafrika historia zao zimefutwa. Tamaduni zetu na mila zetu kabla ya uhuru nyingi zimefutwa. Karne zilizopita, 19th century, 18th century, 17th century, 16th century, nyingi historia hizo zimefutwa. Kwa hiyo huwa ni mbinu wanayoitumia ili kufuta na kupoteza identity au utambulisho wa mataifa au taifa fulani au watu fulani. Kwa hiyo anawashangaa, kadhia yote kinachoongelewa hapa ni kuanzia mwaka 1967.
كنا نكذب على أنفسنا ونكذب على العالم.
Anasema hivi, tunajidanganya nafsi zetu au tunadanganya dunia tunapokaa hapa na kuongelea tu mwaka 1967 kwenda mbele?
آلاف الشهداء سقطوا قبل 67.
Anasema kuna mashahidi, kuna watu waliosakatwa, walioanguka, yani waliokufa, waliopambana mpaka kufa kabla ya mwaka 1967. Na kwenye makala yetu ambayo tuliongelea A to Z ya mgogoro wa Israel na Palestina, tulianzia tangia mwanzo enzi za Abraham tukafika mpaka mgogoro wa Oktoba 7. Tuliongelea kuanzia Balfour Declaration iliyoenda kwa Rothschilds, na kuanzia mwaka 1909 mpaka mwaka 1919 tukaongelea Herzl all the way mpaka kuja tukaongelea Irkut na Haganah wote, na Nakba ya kwanza kubwa, Nakba ya pili, yote tumeongelea. Ndo haya anauliza kwamba je, wale waliokufa kipindi kile cha nyuma hapo kabla ya mwaka 1967 vipi, yani wamekufa kwa sababu gani? For what? Kwa nini? Mimi nafanya tafsiri ya kauli za Gaddafi. Kwa hiyo kuna watu walikufa kabla ya pale, kuna watu waliuawa, kuna watu walitolewa kwenye nyumba zao na mali zao na ardhi yao. Anasema lakini nawashangaa Umoja wa Waarabu mnaongelea tu kuanzia mwaka 1967 kwenda mbele.
من أجل من؟ كيف تقولون أن فلسطين احتلت عام 67؟
Anasema vipi mnasema kwamba Palestina ilitawaliwa mwaka 1967, kwamba ndo ilianza kutawaliwa, ndo ilianza kukaliwa kimabavu, na kwamba Israel inatakiwa irudi kwenye mipaka ya mwaka 1967. Je, mipaka ya huko nyuma?
وعودوا إلى حدود 67. هي فلسطين الضفة الغربية وقطاع غزة.
Anauliza, je, Palestina ni Gaza na West Bank peke yake? Ardhi ya Palestina ni Gaza na West Bank peke yake?
زين، إذا
Anasema if so, kama ndo hivyo basi Waisraeli hawakukalia kimabavu mwaka 1948,
كانت هكذا هذه ما احتلوها الإسرائيليين عام 48، تركوها لكم
kwamba walikuachieni nyinyi mfanye mnachokitaka
20 سنة، لماذا لما عملتوا فيها دولة فلسطينية؟
miaka 20, kwa nini hamujaweka taifa la Kipalestina?
مش كان قطاع غزة مش كان تبع مصر؟ 20 سنة لماذا لما عملتوا فيها دولة فلسطينية؟
Anasema je, Gaza Strip, ule ukanda wa Gaza haukuwa ni sehemu ya Egypt, Masri?
قطاع غزة مش كان تبع مصر؟ والضفة الغربية
Na West Bank ilikuwa ni eneo la Jordan, kwa maana kwamba uhalisia wake Gaza ilikuwa ni eneo la Egypt na West Bank ilikuwa ni eneo la Jordan.
مش كانت تبع الأردن؟ ما كانت بيدكم 20
Anasema Wayahudi wa Zionist walikuwa chieni kwa miaka 20 kuanzia mwaka 1948 mpaka mwaka 1967.
سنة تاركين لكم اليهود من 48 إلى 67، ليش ما عملتوا فيها
Anasema kama hiyo ni Palestina, kwa nini hamkutengeneza taifa la Kipalestina hapo?
دولة إذا كانت هذه هي فلسطين؟ وما هو مبرر
Anasema sasa kitu gani kina justify, kitu gani kinahalalisha hivi vita vyote na muhanga wote na kafara zote watu walizozitoa, kipi ambacho kinahalalisha
الحروب والتضحيات والمقاطعات
na kuwekea vikwazo vya kiuchumi Israeli kabla ya mwaka 1967? Kwa hiyo hapa kwa ambao hawajui historia kwamba Israeli iliwekewa vikwazo vya kiuchumi na nchi zote za Kiarabu kabla mwaka 1967.
الاقتصادية اللي قبل 67 ضد الإسرائيليين. زين، ممكن الإسرائيليين الآن يرفعوا دعوة ضد
Anasema huenda Israeli sasa hivi ikaamua kuwashtaki nchi za Kiarabu. Yaani anachomaanisha ni kwamba miaka yote hii hamjafanya kitu. Miaka yote kulikuwa kuna kadhia au kuna mambo yanaendelea Palestina kabla ya mwaka 1967. Lakini hakuna chochote mlichokifanya. Kwa mantiki hiyo, vyote ambavyo tunavipambania havina mantiki, havina uzito. Kwa sababu wakati mna nafasi nchi za Kiarabu wa kuestablish nchi ya Kipalestina au taifa la Kipalestina, hamkufanya hilo.
العرب، يطالبوا بالتعويض
Na kwamba Israeli inaweza kataka ilipwe fidia ya mabilioni
بالمليارات، أكثر من تريليونات، عن الخسائر التي لحقتهم ما بين
kuanzia mwaka 1948 mpaka mwaka 1967.
48 و 67. أنتم العرب اعترفتوا أن القضية
Anasema nyinyi Waarabu mnakubali kwamba ishu ya Palestina imeanza mwaka 1967.
بعد 67. بيقولوا لكم
Kwa hiyo Zionist Israel wanaweza wakauliza, kwa nini mulipigana vita na sisi kabla ya mwaka 1967? Anajaribu kumeka point kwamba kadhia au swala la Israel na Palestina halikuanza mwaka 1967 kama vile nchi za Kiarabu ambazo wengi ni wanafiki wamejazwa na wamebaki na msimamo huo, na kwamba lilianza muda mrefu. Na anachokisema ni kwamba kama ndo hivyo basi vita vyote na mambo yote yaliyotokea kabla ya pale yalikuwa hayana maana.
لماذا حاربتونا قبل 67؟ أدفعونا التعويضات هيكم والمقاطعة، ما يسمى بمقاطعة إسرائيل، والخسائر الاقتصادية التي لحقت بالإسرائيليين، روح العرب أدفعوا الثمن تاعهم. يرفعوا ضدكم دعوة يكسبوها ويقولوا نحن مظلومين وقلنا لكم نحن حمل وديع
Kwa msimamo wenu huo wa hizi nchi za Kiarabu, Arab League, kukiri na kukubali kwamba baada ya kujazwa kwamba kadhia ya Israel na Palestina imeanza mwaka 1667, basi Israeli inaweza ikafungua kesi kwamba vita vyote na vikwazo vyote mlivyotuwekea kabla ya hapo havikuwa halali kwa sababu kulikuwa hakuna tatizo kabla ya hapo.
في وسط ذياب من 48، ونحن نقول هذا الكلام. والدليل على ذلك أن العرب أنفسهم اعترفوا بهذا، اعترفوا أن فلسطين احتلت عام 67، وهم يطالبوا بالعودة لحدود 67 وتنتهي المشكلة ويعترف بإسرائيل. ليش ما اعترفتوا بها قبل 67؟ لا إله إلا الله، والله شيء غير مقبول. شيء.
Anaapia hichi kitu hakikubaliki na hakiingia akilini. Sasa ukiangalia aina ya speech kama hii anayotoa, utaelewa kwa nini Netanyahu alipoulizwa akasema mkimtoa Gaddafi nchi itakuwa bora zaidi, mkimwondoa Gaddafi Middle East itakuwa bora zaidi, kwa sababu ya aina huu wa msimamo.
Ask one last question, and that is, you talked about a network of terror. Are there any other nations that you would recommend that the United States launch preemptive attacks upon at this point?
No, the issue is
Kaulizwa na mmoja wa wabunge wa Marekani, umesema kwamba kuna mtandao wa magaidi. Je, kuna nchi nyingine yoyote ambayo unaishauri Marekani ianzishe mashambulizi ya kushtukiza bila kushambuliwa? Preemptive ni pale unaposhambulia kabla hujashambuliwa. Je, kuna nchi nyingine ambayo unaishauri? Hapo ni baada ya kuulizwa kuhusu Saddam. Sikia alichosema.
Not, first of all, are there other nations that are developing nuclear weapons? Yes.
Should we launch any other preemptive attacks?
First,
Anauliza, should we launch a preemptive attack? Je, tuanzishe mashambulizi ya ghafla bila kuchokozwa dhidi ya hizi nchi?
let me say what they are, and then let me make a suggestion how to proceed.
Thank you.
The answer is categorically yes.
Akasema jibu ni ndio.
The two nations that are vying, competing with each other,
Anasema mataifa mawili ambayo yanashindana dhidi ya mwenzie,
who will be the first to achieve nuclear weapons,
yupi kati yao ataweza kupata teknolojia ya silaha za nyuklia kabla ya mwenzie?
Is Iraq and Iran. And
Ni Iraq na Iran, ambayo Iraq wakati huo ilionekana kabisa kwamba hana hizo silaha na tumeshatoka kuongelea,
Iran, by the way, is also outpacing Iraq in the development of ballistic missile systems
na kwamba Iran wanaendelea kwa kasi nzuri katika teknolojia ballistic missiles.
that they hope will reach the eastern seaboard of the United States within 15 years.
So I guess that doesn't include California, but includes Washington. But what it does, a third nation, by the way, is Libya as well. Libya is, while no one is watching, under the cloak, is trying very rapidly to build an atomic bomb capability. So you have here now three nations. Not surprisingly, all three have been implicated in the past in terrorist activity using the clandestine means of terror and proxies. Now, the question that you ask, I think, is vital. It's important, and that is, what do you do about it?
Kwa hiyo kaulizwa, kataja nchi tatu, Libya, Iraq na Iran. Mbili zimeshaanguka.
You can fight all of them. You have to dismantle the network. And the question is, do you dismantle all of it at once? No. You
Kwa hiyo anasema kwanza tunafanyaje? Inabidi kusambaratisha hii network. Kwa hiyo unafanyaje? Je, unazisambaratisha au unazipigana nazo zote kwa pamoja? Kasema hapana.
didn't. The first thing you did in facing after the wake-up call on September 11th was that you took on the first regime, the obvious regime that had directly perpetrated that catastrophe. You
Anasema hapana, unatafuna mmoja baada ya mwingine, ndio maana yake anachokisema.
removed the Taliban regime and you scattered Al-Qaeda, although
Kwa hiyo ulianza kama mlivyofanya, mlianza na Taliban, Afghanistan na kuisambaratisha Al-Qaeda.
it has not been completely destroyed yet. Now the question is, what's your next step? Knowing that three of these nations are developing nuclear weapons.
Kwa hiyo ipi hatua ya pili?
This is not a hypothesis. It is fact. Iraq, Iran, and Libya are racing to develop nuclear weapons.
Iraq, Iran na Libya. Mbili kati ya hizo zimeshaondoka. Hii alifanya mwaka 2002 kabla hivi vita vyote. Kwa hiyo nashauri sana uende ukaisikilize. Huenda tukipata muda tutaipitia yote kwa pamoja. Mwingine alikuwa na msimamo kama huu, mwingine nani? Saddam. Mwingine alikuwa na msimamo kama huu nani? Bashar, ambaye bado alikuwa anapambania Golan Heights na anataka irudi kwake. Na kwa kutokana na sheria za Umoja wa Mataifa ilikuwa ni eneo halali la Syria, na Israel iliamuriwa na Umoja wa Mataifa irudishe. Lakini tangia lini Israeli ikafuata sheria?
ما يصدقش العقل. تقولوا 67 وتعترفوا بإسرائيل؟ ممكن يتم احتلال جديد في عام 2008
Sikia sasa hapa ndio mambo yanapoanza kuchangamka. Anasema huenda Israeli ikakalia na kuchukua maeneo mengine mengi ya Waarabu, say labda tuseme mwaka 2008 wakati ndo anatoa speech hii. Kwa hiyo alishatabiri kwamba Israeli itaendelea kuchukua maeneo mengine ya Waarabu na kuyakalia kimabavu.
مثلا إسرائيلي لأراضي عربية، وبعد سنين حطوا
Na baada ya miaka mingi mtasema kwamba Israel irudi katika mipaka ya mwaka 2008.
أنتم بالعودة إلى حدود 2008 ونعترف بإسرائيل.
Na kwamba ikirudi katika mipaka ya mwaka 2008 tutaitambua Israeli. Unajua, by the way, ni nchi nyingi za Kiarabu ambazo kuna baadhi ambazo sasa hivi zimeshaitambua rasmi, lakini zingine haziitambui rasmi nchi ya Israeli.
هذا اللي بيحصل
Anasema hichi ndio kinachotokea sasa hivi.
وفقا لهذا اللي بيحصل. المفاوضات جربناها
Anasema majadiliano, tulijaribu sana kujadiliana ili kufikia amani,
ومشينا فيها بعيدا، وكانوا اليهود يقولون اجتمعوا معنا
na kwamba Zionist Israel wanasema kwamba kutana nao mara moja tu kwa sababu ya direct negotiation, kufanya majadiliano ya ana kwa ana,
مرة واحدة، مفاوضات مباشرة حتى نحل المشكلة. هذه كان
na kwamba wamekuwa wamesema hivyo tangia mwaka 1950, mwaka 1960 na miaka yote, kwamba tukutane tukae tujadiliane.
يقولونها في الخمسينيات والستينيات، كانوا يقولون هذه كلام. غير اجتمعوا معنا العرب أرجوكم غير اجلسوا معنا على طاولة واحدة بس مرة واحدة حتنتهي المشكلة
Anasema kwamba Zionist Israel wametaka kwamba Israeli ikae na nchi za Kiarabu wajadili kwa ajili ya kufikia makubaliano.
بيننا وبينكم. وشفتوا شو صار؟
Lakini anasema muliona kitu gani kilichotokea? Tulikutana nao zaidi ya mara 1000.
جمعنا معاهم 1000 مرة من اسطبل
Anasema kuanzia The Stables, Camp David mpaka Annapolis. Hayo ni maeneo yote ambayo nchi za Kiarabu zimekutana ana kwa ana na Zionist Israel kwa ajili ya kufikia amani.
داود إلى غاية أنابوليس ولا اسمه اللي انت أمس. مش هذه المفاوضات مررنا عليها
Na tumefanya majadiliano yote bila kufikia mwafaka.
اسطبل داود،
Akaongelea na Oslo negotiation na akamtaja Abu Mazin.
أوسلو بتاعت أخونا أبو مازن. طبعا هو يعني بطل أوسلو
Na akamtaja Abu Mazin kwamba ndo alikuwa bingwa au kinara wa majadiliano ya Oslo.
والسادات بطل اسطبل داود.
Kama vile Anwar Sadat alikuwa ndo bingwa au shujaa wa majadiliano ya Camp David.
لما كانت الجزائر تقاتل
Anasema wakati Algeria ilikuwa inapigana, donations and volunteers were coming up in broad daylight. Wakati Algeria ilikuwa inapigana, misaada na watu wa kujitolea walikuwa wanakuja mchana kweupe
كانت التبرعات علنا من المحيط للخليج تمشي للجزائر
kutoka Atlantic Ocean, kutoka bahari ya Atlantic mpaka Persian Gulf, mpaka guba ya Fars.
والمتطوعين ومن سوريا من هنا الدكتور إبراهيم
Kutoka Syria, kutoka kwa Dr. Ibrahim Makhous came with a group of volunteers.
مخوص ومعاه مجموعة ما بعد نذكر منهم هذا الاسم، عدوا قاتلوا مع جبهة التحرير الجزائرية
Wote walijikusanya na wakaiwezesha Algeria kuweza kujikomboa.
ولا اعتبروا إرهابيين
Na hawakuwahi kuchukuliwa kama ni magaidi, na hakuna hatua zozote zilichukuliwa dhidi ya Syria.
ولا عملوا لسوريا شيء. لما كان القتال
Na wakati Libya ilikuwa inapambana dhidi ya Waitaliano,
في
Waitaliano walikalia kimabavu Libya.
ليبيا ضد الاحتلال الإيطالي، العرب يدعموا في المجاهدين الليبيين من كل مكان.
Nchi za Kiarabu walijitolea watu kuja kusaidia mapambano ya Libya dhidi ya Italia kutoka kila sehemu.
واحنا العرب ما احتلينا حد طبعا ظلما
Anasema sisi Waarabu hatujawahi kukalia maeneo yoyote kimabavu. Amesema hapana, we occupied Andalusia unjustly and they drove us out. Tuliikalia Andalusia kinyume na haki na wakatufukuza.
احتلينا الأندلس وطردونا منه، وبعدها ما احتلينا أي بلد احنا
Na kuanzia Andalusia hatujawahi kukalia nchi yoyote kimabavu.
عربية، احنا اللي بلادنا محتلة،
Ni nchi zetu sisi ndo zimekaliwa kimabavu.
فلسطين محتلة والعراق
Palestina imekaliwa kimabavu, Iraq imekaliwa kimabavu.
محتلة. وتقولوا الجزر على ذكر الاحتلالات هذه، تقولوا الجزر هذه ليس من مصلحة العرب إن تكون في عداوة بينه وبين
Anasema haina maslahi kwa Waarabu kuwa maadui baina yao kwa wenyewe. Between them, Iran, Uturuki, au yoyote kati ya hizi nchi.
إيران، ولا حتى بينه وبين تركيا، ولا كل الأمم هذه. مش من مصلحتنا أبدا نحن.
Sikia anachokisema, haiko kwenye maslahi yetu kuigeuza Iran dhidi yetu, kuifanya Iran adui. Iko kwenye maslahi ya Marekani na Israeli na haya mataifa ambayo yanapenda kukalia kimabavu nchi za watu wengine na kuchukua resources zao. SMA nasema haiko kwenye maslahi yetu wa Afrika kugombana na kugeukana na kuvutana mashati wenyewe kwa wenyewe, inatutafuna. Moja ya kitu ambacho so far kinatuvuta sana nyuma na hatutofanikiwa wala hatutojikomboa ni huu mpasuko ambao waliuweka wazungu wa kuigawa Afrika kuwa nchi zaidi ya 50, na mpaka leo tuna abide by hiyo. Na nasikitika sana kuona Mwafrika akitoka nchi moja kwenda nchi nyingine ya Kiafrika alafu unaomba visa na unalipa. Huu sio umoja, unaona tutafuna sana. Na inasikitisha kwamba kutoka Afrika kwenda nchi ya Ulaya au Middle East ni rahisi kuliko kutoka Afrika kwenda nchi nyingine ya Kiafrika. Viongozi wengi, sio wote, ila viongozi wengi wa Waarabu ni wanafiki. Kama umependa unachokisikia, unaweza ukashare na mwenzio na yeye azidi kufaidika. Lakini kama ndo mara ya kwanza unamfollow DJSMA255, bonyeza subscribe hapo, alafu jiunge kwenye WhatsApp channel ili uwe unapata taarifa zote za link zote za makala ya DJ SMA yanapokuwa anatoka. Ila vile vile show your love, show your support ili Fuse izidi kufanya makala mengine, tuzidi kuelimishana, gharama ni nyingi, tuzidi kuboresha Fuse. Nachoweza kusema is one love. Namba hii hapo. Kwa hiyo Gaddafi aliyasema haya mwaka 2008, haiko kwenye maslahi yetu kugeuza sisi wenyewe kwa wenyewe maadui, na amesema specifically Iran. Na haya ndo kuna makala naandaa nitakuja kuelezea hapa kati, baada ya miaka mingi ya uadui na nini, lakini Saudia na Iran wamekuja kukaa na kurudisha maelewano.
تستعدي إيران علينا. إذا كان في مشكل فعلا في هذه نقرر في هذا
Anasema kama kuna tatizo kweli, basi tunatakiwa tuchukue hili tatizo tulipeleke ICJ, katika mahakama ya kisheria ya kimataifa,
المؤتمر تحويل القضية إلى محكمة العدل الدولية،
ambayo ameongea hekima kwamba kama kuna ugomvi baina yetu, basi twendeni ICJ tuipeleke kadhia pale, ikae ijadiliwe, itolewe maamuzi, badala ya kugeuzana wenyewe kwa wenyewe maadui. Na hapa alikuwa anaelezea kuhusu ICJ. By kipindi hichi ilikuwa haijadhihirika kwa kiasi gani kwamba hizi mahakama zimetengenezwa kwa sababu ya kukandamiza viongozi wa Kiafrika na hazigusi mataifa ya Magharibi. Lakini pia alikuwa na hoja kwamba badala ya sisi kupigana vita na kurudishana nyuma, bora twende katika mahakama. Kwa hiyo ilikuwa ni hoja ambayo ina make sense.
وهذا هو المكان المناسب لحل إشكال مثل هذا.
Anasema hii ndo sehemu sahihi ya kuondoa matatizo baina yetu, matatizo ya aina hii.
قرروا رفع القضية الجزر
Pia kuna matatizo katika visiwa vya UAE,
الإماراتية المتنازع عليها إلى محكمة العدل الدولية، وأي حكم تصدره المحكمة يجب القبول به.
na tukubali chochote ambacho mahakama hiyo itaamua.
مرة تقولوا هذه
Lakini hichi kigeugeu, mara wanasema hizi ni ardhi za Arabu zilizokaliwa, mara mseme
أرض عربية ومحتلة، ومرة يعني هذه حاجة
kwamba hii haiko clear, haiko wazi, hatujui, na inaleta sintofahamu, confusion.
مش واضحة، بلبلة وتستغل بلا شك. يعني سكان الخليج 80% منهم إيرانيين،
Anasema 80% ya watu katika Ghuba ya Gulf ni Wairani, yani ni Persians.
العائلات الحاكمة العربية الأخرى
Aisa hapa ameongea kitu kimoja cha muhimu sana. Kwa hiyo anasema 80% ya raia katika Ghuba ya Uarabuni, the Gulf, ni Wairani, kwa maana kwamba Persians. Lakini familia zinazoongoza wafalme ndo Waarabu. Sisi mnaelewa kwamba Waarabu ambao ni wachache, ni 20% ndo wanaongoza 80% ya raia walioko ambao asili yao ni Wairani au Wafursi au Persians.
كلها إيرانية، الشعب كله إيراني. هذه ورطة موجودة. كيف؟ إيران ما عندكمش منها مفر يعني.
Unaona anachokisema? Anasema Iran cannot be avoided. Hatuwezi kuitenga Iran. Kama tunataka Mashariki ya Kati, Middle East iwe na amani, iwe na utulivu na mambo yaende, lazima tuishirikishe Iran. Lakini hii kuitenga sio kwenye maslahi yetu, kwa sababu hatuwezi kuitenga. Na ndio hicho kilichotokea. Ukiangalia Iraq, Saddam wakati anaongoza, aliongoza kwa mkono wa chuma. Alivyodondoka, Shia wakaikamata Iraq, kwa sababu asilimia kubwa ni Mashia, asilimia kubwa ni Wairani, asilimia kubwa ni Wafursi. Na ndio maana unakuta maeneo mengi sana haya Iran ana influence, kwa sababu asilimia kubwa ni Wairani. Kwa hiyo ili kuwe kuna utulivu, inabidi kukaa nao na kujadiliana nao na kuweka jinsi gani watu wanaweza kwa coexist kwa kuheshimiana na kwa amani.
قصدي هذا جار ولا أخ مسلم وهذا اللي هو مش مصلحتنا احنا السان.
Anasema Iran ni nchi ya Kiislamu na sio kwenye maslahi yetu sisi kumgeuza adui. Na of course kwenye Uislamu kumegawanyika makundi makuu mawili, lakini kiuhalisia yako 72, kwa sababu kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilisema kwamba umma wangu siku za mwisho utagawanyika makundi 72, na moja kati ya hayo ndo ataingia peponi. Kwa hiyo kundi ni Shia, na Mashia watu wanashindwa kuelewa. Shia nao wako zaidi ya 12. Ithna Asheria. Ukisikia Ithna Asheria inatokana na Ithna Ashar. Ithna Ashar maana yake 12. Na kati yao wote wana intensity yao. Kuna wale wenye msimamo mkali zaidi ambao wanamkufurisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba, na kusema kwamba unabii na utume ulitakiwa uende kwa Saidina Ali. Na wapo ambao wana msimamo tofauti ambao sio mkali kama huo, hawakufurushi wala hawatukani maswahaba wala hawatukani watu wengine wala hawajaja na Qur'ani ambayo ina aya za ziada au kupunguza aya. Kwa hiyo lazima ujue mashia nao sio kitu kimoja, wamegawanyika makundi 12. Na Sunni pia, ukija sasa upande wa Sunni pia kuna makundi. Kuna Salafi, kuna Wahabi, kuna Sufi, kuna madhhab tofauti tofauti, itikadi tofauti tofauti, pia kuna makundi tofauti tofauti. Kwenye madhhab ya fiqhia ya kisheria kuna Hanafi, Maliki, Shafi, Abu Hanifa, na siku hizi ambao wameibuka siku hizi ambao nao wanafuata madhhabu yao wenyewe. Kwa hiyo kuna makundi tofauti tofauti, lakini watu wasiojua au wasiokuwa na elimu wanaona kama wote ni kundi moja. Na haya alishasema Mtume SAW kwamba umma utageuka makundi 72.
تكون إيران عدوتنا ونكون احنا عدوها. شو سبب تدمير العراق وغزو العراق وقتل
Anasema nini sasa sababu ya vita vya Iraq na kuua watu zaidi ya milioni 1 Iraq?
مليون عراقي؟
Alafu ukiangalia Mwiraki kapigwa na Marekani na washirika wake kupitia ardhi na anga za Waarabu wenzie, na Wairaki zaidi ya milioni 1 wameuawa.
وخلاص لقانا الامريكان يجاوبونا على
Hebu waambieni marafiki zetu wa Marekani watujibu nini ilikuwa haswa sababu ya kuwaua wa Iraq na kuivamia Iraq na kumuondoa Saddam. Haswa nini ilikuwa sababu?
السؤال اللي حاير، لماذا العراق؟ شو سببه؟
Watupe sababu, nini sababu haswa waliivamia Iraq na kuiua Iraq? Mimi binafsi kama DJ Sma, sababu ni hii hapa aliyoisema Netanyahu.
You take out Saddam's regime, I guarantee you that it will have enormous positive reverberations on the region. And I think that people sitting right next door in Iran, young people, and many others will say, the time of such regimes, of such despots, is gone.
بن لادن عراقي؟
Sasa sikia, anakupa facts. Anauliza, je, Bin Laden alikuwa ni Muiraki? Anasema hapana, hakuwa ni Muiraki.
ما هو عراقي. اللي ضربوا نيويورك عراقيين؟
Anauliza wale walioshambulia New York, je, walikuwa ni Iraki? Anasema no, they were not Iraq. Hawakuwa wa Iraki. Actually walioshambulia New York ni Wayahudi, ni Mossad.
We know the Joint Chiefs of Staff wanted to blow up airliners, Baltimore Sun, or if you let some terrorist group do it, like the World Trade Center, we know who to blame. And if there was an outside threat like a bin Laden, who was a known CIA asset in the 80s,
This group and its leader, a person named Osama bin Laden.
Love. Hizi video anazificha sana, inakuwa ngumu sana kuzipata. Ila ipo video ambayo inaonesha kabisa kabla ya tukio Alex Jones aliongea na akasema itakuwa ni Mossad, na kuna wengine ambao waliongea kabla hata haijatokea ni kwamba ni Mossad, na wameandaa hiyo kwa sababu ya kuweza kutoa sababu ya Marekani kwenda kupigana vita vyao, vile vita saba ambavyo tumeviongea. Anyway, hii ni mada kwa ajili ya siku nyingine, lakini siku zote Smart tukienda tunaenda na ushahidi, facts and logic.
ما هم عراقيين. اللي ضربوا البنتاغون عراقيين؟ ما هم عراقيين.
Anauliza, je, walioshambulia Pentagon ni Wairaki? Anasema hapana, hawakuwa Wairaki.
في أسلحة دمار شامل عند العراق؟
Anasema je, kulikuwa kuna silaha za maangamizi Iraq? No, they were not. Hakukuwa kuna silaha za maangamizi Iraq. Na Marekani wenyewe wamethibitisha kwamba ilikuwa ni failure ya kiintelijensia, kwamba intelligence yao ilikosea kusema kwamba kulikuwa kuna silaha za maangamizi Iraq, lakini kiukweli hakuna silaha za maangamizi. Wameisema wenyewe Marekani. Inamaanisha nini? Vita vyote vilivyofanya na kumuondoa Saddam vilikuwa ni vyote ni makosa, na kuibomoa hiyo nchi na kuharibu na kuua watu na kila kitu, vyote was based on a mistake, na hawajai kuomba msamaha na hakujai kupatikana silaha za maangamizi. Ila sikia anaongea vitu ambavyo ni facts, msikilize.
وحتى لو عند العراق أسلحة دمار شامل، أو باكستان عندها
Anasema ako tuchukulie kwamba kweli kulikuwa kuna silaha za maangamizi Iraq, tuchukulie. Anasema Pakistan wana silaha za maangamizi, wana nuclear. India wana silaha za maangamizi, wana nuclear.
قنبلة ذرية، والهند عندها قنبلة ذرية، والصين
Anasema na China na Urusi na Britain na Ufaransa na Amerika na Israeli wote wana silaha za maangamizi.
وروسيا وبريطانيا وفرنسا وأمريكا، ما كل عندهم قنابل ذرية، كل بيدمروها.
Hii ndo logic ambayo mimi napenda kuangalia vitu. Kwa hiyo anasema, je, hizi nchi zote ziharibiwe, zivamiwe, zishambuliwe kwa sababu zina silaha za maangamizi? Kwa sababu kama sababu ilikuwa tumeivamia Iraq kwa sababu wana silaha za maangamizi, India wana silaha za maangamizi, tumvamie, Tuiharibu hiyo nchi. Pakistan wana silaha za maangamizi, tumvamie tuiharibu hiyo nchi. China, Urusi, Marekani, Ufaransa, Britain, Israel, wote wana silaha za maangamizi. Kwa hiyo kama kigezo ni kuwa na silaha za maangamizi, basi hizo nchi zote zivamiwe na ziharibiwe na silaha za maangamizi. Na hichi ndo kinachoendelea hata kwa Iran. Oh, nuclear program, nuclear program. Ndo maana nikaanza na kauli ya Winston Churchill pamoja na George Santayana. Wale wasiojifunza kutokana na historia yatawakuta yale yale, hukumu yao imehukumiwa, yatawakuta wale wale yaliyowakuta huko nyuma. Kwa hiyo Iran ana silaha za nyuklia au anakaribia kutengeneza silaha za nyuklia, na yeye anatakiwa afanye nini kama Iraq vile vile? Ndo context, ndo kisingizio. Sio mnaelewa kwamba historia inajirudia?
كويس؟ ندمر كل الدول اللي عندها أسلحة دمار شامل.
Akasema safi, basi tubomoe nchi zote, tuharibu nchi zote, let's destroy all the countries ambazo wana WMD.
تجي قوة أجنبية تحتل دولة عربية
Anasema inakuja taifa la magharibi, stranger, inavamia taifa la Kiarabu, alafu inamnyonga rais wake,
وتشنق رئيسها واحنا
na sisi wote tunakaa pembeni na tunacheka.
نتفرج عليهم ونضحكوا. وليش ما نحققوا في
Anasema kwa nini hawakufanya uchunguzi kunyongwa kwa Saddam?
شنق صدام حسين؟ كيف يصير حرب يشنق
Ameongea point muhimu sana. How can a prisoner of war be hanged? Prisoner of war ni mfungwa wa kivita. Mnapopigana nchi mbili ukakamata wanajeshi au askari wa adui, wale wanakuwa prisoner of war na wana sheria zao ambazo zinawalinda kuwa treated na vitu kama hivyo. Na hizo sheria ziko kwenye sheria za kimataifa, lakini pia kwenye sheria za Kiislamu zipo maalum specific za prisoner of war. Na najua kuna watu ambao wasomi, sitaki video iwe ndefu, naomba niandikie sheria za prisoner of war za kimataifa lakini pia za Kiislamu. Na vile vile kwa ndugu zetu wa Kristo, sina elimu sana juu ya hilo, kwa hiyo naomba mtusaidie sheria zenu zinasemaje kuhusu prisoner of war kwenye comment section. Kwa hiyo anasema haitakiwi kumnyonga mfungwa wa kivita,
ورئيس دولة عربية
rais wa taifa la Kiarabu. Alafu angalia, anapigia mstari and a member of the Arab League, na ni member, ni mwanachama wa Umoja wa Waarabu.
عضو في الجامعة العربية؟ لما تكلموا عن سياسة صدام حسين
Anasema hatuongelei siasa za Saddam Hussein au sera zake,
والخلافة معاه السياسة، ممكن كنا
na anasema tulikuwa tuna tofauti zetu kati yetu sisi na yeye katika sera na siasa zetu na zake.
مختلفين سياسيين معاه ومختلفين حتى مع
Na anasema hata sasa hivi kati yetu hapa tuliokaa wote tuna kutokuelewana katika sera zetu na siasa zetu, wote tuliokaa hapa sasa hivi.
بعضنا نحن الآن ما في حاجة تجمعنا أبدا
Anasema kitu pekee ambacho tunakubaliana, ambacho tunacho in common ni ukumbi ambao tuko ndani yake, kwamba wote tumekaa kwenye ukumbi kwa hiari yetu na nini, lakini ukiacha hapo kila kitu tumetofautiana.
إلا القاعة هذه. ليش ما
Bashar al-Assad mwaka 2008 amekaa anacheka. Anasema kwa nini hakujai kuwa na uchunguzi wa Waarabu? Kwa sababu Saddam Hussein alikuwa ni memba wa Umoja wa Waarabu. Kwa nini nchi za Kiarabu hazijai kufanya uchunguzi dhidi ya unyongaji wa Saddam Hussein?
يكون فيها تحقيق في مقتل صدام حسين؟ قيادة عربية بالكامل تقتل تشنق في المشانق
Anasema kiongozi wa nchi ya Kiarabu anauawa kwa kunyongwa, alafu sisi tumekaa kimya pembeni. Kwa nini?
ما نتفرج، لماذا؟ وممكن الدور جاي عليكم كلكم.
Sasa hapa hichi ndo kipande ambacho kimeenda sana viral. Akasema kwamba hapa tuliokaa mmoja wenu anaweza akawa next, ndo anaifuatia. Kwamba sisi tumekaa hapa ambao tulimwangalia Saddam Hussein wakati kavamiwa, akakamatwa na kunyongwa hadharani na hatukufanya chochote. Mmoja kati yenu hapa tulioko hapa anaweza akawa ndo next, ndo anaifuatia.
نعم.
Na hapa ndo kicheko kikatokea, wakamcheka kwa istizai, akasisitizia yes naam, ye naam, yani kwamba ni kweli hilo linaweza kuja kutokea. Ila kwa wakati huu mwaka 2008 hakujua kwamba yeye ndo atakuwa next. Mwaka 2011 Barack Obama kwa maelekezo ya Israeli na kuwa specific kwa maelekezo ya Netanyahu na nchi zingine, wakaenda kumuondoa Gaddafi.
ليش أمريكا قاتلت مع
Sikia anawaambia jamani, Marekani ilipambana, ilikuwa inamsupport, ilikuwa inamwezesha Saddam dhidi ya Khomeini, kwamba amkeni, hawa watu sio wa kuamini, silaha za maangamizi yes. Marekani ndio ilimpa Saddam Hussein silaha, ndege, mabomu nini na intelijensia na kila kitu. Marekani ilikuwa inamsupport Saddam Hussein wakati ya vita kati ya Iraq na Iran.
صدام حسين ضد الخميني، كان صديقها.
Walikuwa ni marafiki. Anasema Dick Cheney was a friend of Saddam Hussein. Huyo Dick Cheney alikuwa ni rafiki mshikaji wake Saddam Hussein.
تشيني كان صديق لصدام حسين. رامسفيلد كان وزير دفاع
Rumsfeld alikuwa waziri wa ulinzi wa Marekani wakati Iraq inabomolewa, alikuwa ni mshikaji wake Saddam.
الامريكا لما كان يدمروا في العراق، صديق حميم لصدام حسين.
Tena anasema alikuwa ni rafiki wa karibu wa Saddam Hussein, Rumsfeld.
واخيرا باعوه
Alafu anasema mwisho wake ikawaje? They sold him out. Bau, walimuuza, walimsaliti na wakamnyonga. Sio kumsaliti tu, na wakamnyonga juu. Na Asadi amshukuru Putin, la sivyo na yeye huenda akamkuta ambayo amewakuta wenzao.
وشنقوه. حتى انتم اصدقاء امريكا، نحن اصدقاء امريكا،
Anawaambia nyinyi ambao mnasema sisi hatuna wasiwasi, tuna amani, sisi Marekani ni washikaji zetu. Anawaambia sisi sio nyinyi.
بلاش نقول انتم، نحن اصدقاء امريكا كلنا.
Mmoja wa magenius, evil genius wa Marekani, mimi natambua kabisa kwamba ni genius, lakini is evil genius. Alikuwa ndo mtunga sera wa Marekani. Anasema hivi, it's dangerous being an enemy of the US. Ni hatari kuwa adui wa Marekani, but it's mortal being a friend of America. Lakini ni hatarishi kwa maisha kuwa rafiki wa Marekani. Yaani maana yake ni bora uwe adui wa Marekani kuliko kuwa rafiki wa Marekani. Ukiwa adui wa Marekani, Marekani atapambana na wewe. Lakini ukiwa mshikaji wa Marekani, itakapofika muda Marekani anakuchinjia baharini, anakusaliti, yani wala hatofikiria mara mbili. Naomba uniambie ni nani ambaye alisema kauli hii kwenye comment section. Nishataja sana.
قد توافق امريكا على شنقنا في يوم ما.
Anasema sikia, lakini katika hizi siku za karibuni Marekani huenda ikatunyonga mmoja kati yetu. Haya anayoongea mwaka 2008 ni miaka mitatu baadaye tuliona alivyouawa kwenye mtaro.
الاخ عمر موسى عنده فكرة
Anasema Amr Musa ana idea, ana wazo ambayo yeye anaamini huenda likafaa.
متحمس له برنامج ذكره حتى الان او ذكره في تقريره، ان العرب من حقهم
Waarabu wana haki ya kuwa na nuclear kwa sababu ya maslahi ya kiulinzi. Amr Musa ametoa wazo kwamba nchi za Kiarabu ziwe na nuclear, silaha za nuclear kwa sababu ya kujilinda. Bila kuwa na nuclear hawana ulinzi. Na hapa ndo utamuelewa Kiduku na baba yake kwa nini walipambana juu chini mpaka kupata silaha za nuclear. Na huenda bila ile na bila kukingiwa kifua na Mrusi na Mchina, North Korea angekuwa ashamvamia siku nyingi sana. Kwa hiyo wazo hili tolewa na Amr Musa, alafu Gaddafi akalisisitiza. Na nadhani katika nchi zote ambayo imefanyia kazi wazo hili ni Iran.
يستخدموا الذرة للاغراض السلمية، ويجب يكون في برنامج عربي نووي.
Na iwe ni program ya nchi zote za Kiarabu ya silaha za nuclear.
هذا من حقهم،
Anasema Waarabu wana haki ya kuwa na nuclear zao.
من حقهم حتى البرنامج النووي غير ذلك، لكن الله غالب.
Akasema sisi tuna haki ya kuwa na silaha za nuclear, lakini pia na kuwa na program za nuclear kwa sababu ya nishati na vitu vingine. Lakini atakayo Mungu ndo yanayokuwa. Sasa ukiangalia kauli kama hizi ni hatari sana kwa maslahi ya Zionist Israel pamoja na Marekani na washirika wao. Ndio maana ilibidi wamuondoe, kwa sababu alikuwa na nguvu, alikuwa na ushawishi na alikuwa na fedha. Nadhani mnajua alitaka kuanzisha the African Dinar, benki ya Afrika ambayo itakuwa based, ambayo itakuwa backed by gold. Na nchi za Kiafrika tuna dhahabu nyingi. Tungeweza kufanya hivyo, uchumi wa dunia unge collapse na Waafrika tungekuwa superpower, tungekuwa uchumi wetu uko juu sana. Na akafanya miradi mingi sana, karibia nchi nyingi za Kiafrika Kawajengea mashule, kawajengea mabarabara, kawajengea miundombinu tofauti tofauti huyu jamaa. Na sio huko tu, hata nchi za Kiarabu bado kawasaidia. Kwa hiyo na mtu akiwa na mentality kama hii utaelewa kwa nini Netanyahu alitaka jamaa aondolewe.
لكن من هم العرب اللي تقول يعملوا برنامج
Lakini anasema ni yupi kati yenu, kati ya nyinyi Waarabu ambao mnasema tuwe na programu yetu ya kinuclear?
نووي واحد؟ من هم العرب؟ احنا شو للاسف الشديد احنا
Anasema sisi ni maadui dhidi yetu. Sisi ni maadui mmoja dhidi ya mwingine. Na ninasema haya kwa masikitiko makubwa. Uturuki adui wa Syria, Irani adui wa Iraq, Saudia adui wa Yemen na Iran, Saudia adui dhidi ya hivi ni Qatar ambao waliwachinchia hapa kati na kuwafungia mpaka wasitumie anga yao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Waarabu wenyewe kwa wenyewe ni maadui dhidi yao. Sasa watakuwaje na program ya pamoja? Na nasema nayasema haya, sisi ni maadui miongoni mwetu, na ninasema haya kwa masikitiko makubwa.
اعداء لبعضنا، احنا شو كلنا نكره بعضنا ونتخاصم مع بعضنا
Alafu kaongea vitu vya msingi, sio tu kwamba sisi ni adui dhidi yetu, lakini tunafanyana hiana, tunageukana, tunadanganyana. Unajua hiyo ni level ya juu zaidi. Kwa watu wenye hekima, kaongea vitu viwili. Cha kwanza kanasema sisi tunachukiana, lakini sisi tunafanyiana khiana. Unajua hiyo ni mbili tofauti. Ndio maana nakwambia better an enemy that faces you, ni bora adui ambaye anakukabili kuliko a friend who is an enemy behind your back, kuliko rafiki kumbe sio rafiki, ni adui wako nyuma mgongo wako. Wewe unajihesabu niko na mtu au niko na rafiki, kumbe huyo ndo anakuja kukusaliti. Unahisi kwamba sisi tuko pamoja na nchi fulani na nchi fulani, lakini inapokuja muda unashangaa hiyo nchi imekusaliti. Hiyo ni level ya mbaya zaidi ya uadui na khiana, na ni unafiki. Na hata katika dini ya Kiislamu wanafiki watakuwa chini kabisa ya moto. Yaani moto wenyewe si una madaraja yake. Actually kuna kama vile kuna pepo saba, kutakuwa kuna moto saba, na wanafiki watakuwa chini kabisa, ambao wao ndo wanatumika kama kuni. Kwa hiyo anasema sio kwamba tunachukiana tu, bali hata tunadanganyana, tunafanyiana khiana, tunasalitiana
ونكيد لبعضنا ونشمت في بعضنا
na tunatamani mabaya wafikie wenzetu.
ونتآمر على بعضنا.
Alafu sio tu hivyo, tunafanya juhudi dhidi yetu sisi wenyewe. Nchi fulani inafanya juhudi kumwangusha nchi fulani, kama vile Iraq ilivyotumika kutaka kuiangusha Iran. Marekani aliitumia Iraq kwa Saddam Hussein, sio kutaka kupigana vita na Iran ili aiangushe Iran, kama vile Saudia na UAE na nchi zingine zilivyotumika kwa ajili ya kutaka kuiangusha Yemen na kuwaweka katika hali mbaya sana ya kibinadamu na kushambulia kule Al-Houthi na kwingineko. Na sasa hivi ni kama tulivyoiona Syria. Anasema mashirika yetu ya kijasusi yanafanya kazi dhidi yetu sisi wenyewe.
احنا مخابراتنا تتآمر على بعضنا، ما تحمي فينا من العدو.
Anasema badala ya hizi taasisi zetu za kiintelijensia kuwekeza nguvu dhidi ya maadui zetu wa nje, tunatumia hizi taasisi zetu za kiintelijensia kuumizana wenyewe kwa wenyewe.
نحن عدو لبعضنا، وعدو العربي صديق للعربي الاخر.
Anasema sisi Waarabu ni marafiki wa maadui zetu, lakini sisi ni maadui wa Waarabu wenzetu.
ويا ريت هالشد اللي نستخدموا فيها وهالحديه ضد بعضنا
Anasema lau tungetumia nguvu hizi na juhudi hizi ambazo tunatumia kuumizana wenyewe kwa wenyewe, kuangushana wenyewe kwa wenyewe dhidi ya maadui zetu,
استخدموها ضد العدو. نحن نجتمع في
tungekuwa tuko vizuri. Anasema tumekutana Syria ambayo ni nchi ya Kiarabu.
سوريا بلد عربي، العلاقة بين سوريا وروسيا ممكن
Anasema lakini mahusiano baina ya Syria na Urusi na Iran au Uturuki,
والله ايران ولا تركيا افضل 1000 مرة من العلاقة بين سوريا وبين جيرانها العرب.
anasema ni bora zaidi kuliko mahusiano kati ya Syria na jirani yake wa Kiarabu.
العلاقة بين ليبيا وايطاليا افضل 1000 مرة بين العلاقة بين ليبيا ومصر ولا تونس جيران.
Alafu hapa kaongea, yani sio kwamba anawasema wenzie, hata yeye Unajua kitu kimoja about Gaddafi, nitampa maua yake, pamoja na kwamba alikuwa na mapungufu yake, he was very honest na alisimamia alichokuwa anakiamini. Na kama kawaida Fuse muda huwa unaongea, sasa hivi inakuja kuonekana alikuwa ni mzalendo kiasi gani na alikuwa kafanya makubwa kiasi gani, sio kwa ajili ya Libya bali nchi wenzio wa Kiarabu na nchi za Kiafrika. Anasema mahusiano kati ya Libya na Italia ni bora mara 1000 kuliko mahusiano kati ya Libya na majirani zake Egypt na Tunisia. Sasa hapa ndo tunarudi kule kwenye divide and conquer. Nchi za Kiarabu zimevunjwa vunjwa, zimepiganishwa dhidi yao, mapuppet master wako juu wanavuta tu uzi.
هذه حالة العرب هذه.
Anasema hii ndo hali halisi ya nchi za Kiarabu, ya Umoja wa Waarabu. Alichokifanya Gaddafi, amejumuisha hali halisi ya Waarabu, na haya aliyosema mwaka 2008, takriban miaka 16 iliyopita, ndo yaliyotokea. Tumeona jinsi gani viongozi kadhaa wa Kiarabu wanavyogeukana wenyewe kwa wenyewe, unafiki wao. Akasema miongoni mwetu hapa tunaweza tukaja tukanyongwa bila kujua yeye ndo alikuwa next, akaondoka. Tumeona Bashar al-Assad, na Bashar al-Assad amshukuru Putin kwa kumuondoa pale, kwa sababu wale wangemkamata na hakika wangemfanya kama alichomfanya Gaddafi au alichomfanya Saddam. Nilichokifanya ni tafsiri ya hotuba ya Gaddafi na kuiweka katika hali ambayo mtu wa kawaida ataelewa. Hii ndo hali halisi. Juzi George Galloway ni mbunge wa Uingereza, lakini ana podcast yake. Kasema bana, mimi nimenyanyua mikono. Waarabu acha wapambane wenyewe kwa wenyewe. Waislamu acha wapambanie hali zao, kwa sababu ni wanafiki kupita maelezo. Wana uwezo wa kujisaidia lakini hawajisaidii. Wanatafunwa mmoja baada ya mmoja. Inasikitisha kuwa na viongozi wazalendo wanaopenda mataifa yao na yanayowazunguka, yanayopenda amani na haki, hata kama wana mapungufu. Unajua shida nyingine ni kwamba watu wanachukulia kwamba mtu lazima awe perfect. Mtu anaweza akawa, utasikia mtu fulani, da, mtu fulani poa sana, memba mingi, shida yake moja tu. Kwa hiyo hii ni hulka ya binadamu, ni tabia ya binadamu. 1% kucancel 99%. Ila matokeo yake huwa majuto ni mjukuu. Kwenye dini zote mbili zinasema samehe mara 76. Lakini sisi watu tunaangalia perfectionists. Tulikuwa tuna viongozi hapa ambao sasa hivi hawako na sisi, tunalia Gaddafi na the same. Na inasikitika kwamba maneno aliyosema miaka hiyo sasa hivi inakuja kudhihirika na yanakuja kuishi yale maneno na kuwa kweli, alafu watu ndo wanaona ubora wao wakati it's too late. Na hichi ni kitu nilishakiongelea kipindi cha nyuma. Hakuna watu wabaya na waovu na walio na hasara kama watu wasiokuwa na akili ambao wanafuata mkumbo, wanatumika vibaya, wanasababisha madhara, alafu baadaye baada ya kuja kugundua kwamba da, kumbe tulikosea, then wanaanza kujuta na kukubali walikosea, lakini madhara yashafanyika na hakuna jinsi ya kuya reverse. Sasa tumsikilize jamaa, alikuwa point on.
هم مصممين على إزالة سوريا ولبنان من الخريطة، تكون حدودهم على تركيا.
Anasema wana mpango wa kuifuta Syria na Lebanon kutoka kwenye mipaka, na mpaka wa Israeli utakuwa ni mpaka na Uturuki, kwa maana kwamba kilichoko hapo katikati chote kitamezwa na kuchukuliwa na Muisraeli.
أنا نقول هذه كلام وتشوفهم بيتحقق في عهدنا
Na amesema ninaongea ya maneno na mtaona yakitimia, aidha katika zama zetu au zama za watoto wetu.
ولا في عهد أولادنا، لكن للأسف سيتحقق.
Anasema lakini kwa bahati mbaya na kwa masikitiko kwamba yatatimia haya maneno nayoyasema.
أن سوريا ولبنان المخطط يقضي بإزالتها حتى تبقى حدود ما يسمى بإسرائيل مع تركيا مش مع بلاد.
Anasema ninachokiongea kipo na mipango ipo na ramani zipo, kwamba Syria itafutwa yote, itaenda kuungana na Uturuki, na upande wa pili Lebanon na yenyewe itafutwa na Israeli, kwamba maeneo haya yatachukuliwa na Israeli.
العربية. هم كاتبين الإسرائيليين بلقنة البلاد العربية.
Balkanization ni kuigawagawa vipande. Kwa hiyo Syria itagawiwa gaiwa vipande.
يعني تفتيت بلقنة
Na akasema baada ya kumaliza Syria na Lebanon, inayofuatia ni Egypt. Na Egypt itagaiwa vipande vinne.
مصر، بلقنة سوريا. مصر دايرين خريطة تصبح 4 دويلات، سوريا 5 دويلات صغيرة.
Anasema Syria itagaiwa vipande vitano, nchi tano ndogo ndogo. Na haya pia tuliyaongea kwenye GPS na nikasema kwamba kuna maplayers wengi ambao wako Syria. Lakini ambacho nilikuwa sikijui ndo mara ya kwanza nakisikia kwa Gaddafi kwamba hata Egypt itagaiwa kuwa nchi nne ndogo ndogo.
لبنان الصغيرة هذه مقسمينها إلى كومونات
Na Lebanon itagaiwa itakuwa ndogo. Na kama umeshaona kuna North Lebanon na South Lebanon. Kama umeona kuna sehemu ambayo imekamatwa na Hezbollah na kuna sehemu ambayo imekamatwa na serikali ya secular ya Lebanon.
دويلات كنتونات. هذه خريطة موجودة والكلام مكتوب.
Anasema hizi ramani zipo na haya maneno yameshaandikwa, kilichobakia ni kutokea. Kuna baadhi ya maelezo ambayo hayahitaji maneno, ila ukiona mwenzio ananyolewa tia maji. Hii video naacha iongee mpaka mwisho, alafu nitaitafsiri kwa ufupi.
سوريا الآن بمفردها عليها تآمر عربي رجعي وتآمر استعماري، والجولان محتلة ومن وراها فلسطين، وبتحاول بالكاد تدافع عن لبنان، دولة عربية أخرى عضو في الجامعة العربية وعضو في الأمم المتحدة. بيغزوها الإسرائيليون بطائراتهم وسفنهم وقواتهم أمام مجلس الأمن وأمام الأمم المتحدة وأمام الجامعة العربية وأمام النفط وأمام السجان والرؤساء اللي إلى مدى الحياة والأمراء والسلاطين والشيوخ والثوريين. عليها مؤامرة رجعية من الداخل. لو تسقط سوريا الإسرائيليين يصلوا على حدود العراق، وستتعرض العراق بعد ذلك في المرحلة التالية إلى ما تعرضت له سوريا.
Syria sasa hivi iko peke yake. Tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 1980 anayaongea maneno haya. Ukimwangalia hata mwenyewe alikuwa bado Yankee. Nchi za Kiarabu na Magharibi zimeshirikiana dhidi yake Syria. Milima ya Golan imekaliwa kimabavu na Palestina imekaliwa kimabavu. Na nchi nyingine ya Kiarabu inapigana yenyewe, yani Lebanon, bila msaada wa yeyote. Israeli inajiandaa kuivamia Syria na Lebanon kwa ndege zao na majeshi yao, na itayafanya hayo na itatekeleza hayo pamoja ya kuwepo kwa UN, Umoja wa Mataifa, Umoja wa Waarabu, Arab League, pamoja Waarabu kuwa na nguvu yao ya petroli. Leo hii Waarabu wakisema tunakata petroli, na hii tushaongelea King Faisal alivyowaambia Wamarekani anakata nani petroli. Kuna makala ambayo nishatoa kuhusu King Faisal, ukiangalia SNS utayakuta. Walifiata, ilibidi wao wadogo. Kwa hiyo Waarabu wana silaha ambayo wanaweza katumia. Na nilisema kabla hata issue ya Syria, Dogani yule mnafiki, kwa sababu mafuta yanapitia kwake kwenda kwa Muisraeli ambayo ndo yanatumia kuendesha vita vyake. Kila siku anapiga piga kelele, oh, Israeli ikiingia Lebanon nitatuma majeshi, oh sijui nini nini, lakini alikuwa na uwezo wa kufunga mafuta. Lakini tumeona sasa imekuja kuthibitika kwa vitendo alichokuja kukifanya Syria. Anasema Israeli itatekeleza hayo dhidi ya Syria na dhidi ya Lebanon mbele wa wafalme wa Kiarabu na marais wa milele, kwa Kuna marais ambao wanakaaga milele na milele mpaka ikitokea wamepinduliwa au labda umauti umewakuta. Mbele ya mashehe na wana mapinduzi ambao wanajifanya sisi ndo wanaharakati, sisi ndo tumekuja kupindua, sisi tumekuja kuokoa nchi. Yote haya yanafanywa na Israeli na watakaa kimya. Na akaelezea lakini pia kuna usaliti ndani ya Syria. Sasa sikia alichosema, ikianguka Syria, Waisraeli watafika kwenye mipaka ya Iraq na wataifanya Iraq walichokifanya Syria. Na kwenye ile aliongelea jinsi ikianguka Syria, majeshi na mipaka ya Israeli itageuka kufika mpaka Uturuki. Maneno yaliyotokea na kuwa hai na tunayashuhudia sasa hivi kwa macho yetu. Sina cha kuongeza. Tukutane kwenye comment section. Namalizia kwa kauli ya George Santayana's, "Those who cannot remember the past are condemned to repeat it." Life of Reason, 1905 to 1906. Winston Churchill, "Those that fail to learn from history are doomed to repeat it." Kwa ufupi, maana yake ni kwamba wale ambao hawajifunzi kutoka na historia wameshahukumiwa kurudia yaliyokuta waliotangulia, kwa maana kwamba historia itajirudia. Divide and conquer katika ubora wake. Na haya maneno yamesemwa sio na mtu wa nje, yamesemwa na mmoja wa viongozi wa juu kabisa wa Waarabu na kuelewesha hali halisi ya Waarabu jinsi ilivyo. Kuna makala ambayo yanakuja, tuombeane Mungu, soon yatatoka, ambayo yatatupa mtazamo wa ndani zaidi kinachoendelea Syria, na sio Syria tu, katika Middle East nzima. Nini maoni yako? Tukutane kwenye comment section. Wana Fuse, wengi waliomba kwamba nirudie hii kwa sababu iko relevant. Nimerudia, nimeiupdate, ndio maana nimeiweka hapa.
Mwanafuse, kuwa wa mwanzo kupata makala zote za DJ Sma zinapotoka. Ni rahisi, link zote za makala hutumwa kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. Subscribe upate makala yote yanapotoka. Njia ya kwanza ni kuscan hii QR code.
Tumia kamera yako kuscan hii QR code, itakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu bonyeza subscribe au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye hii namba. Andika message niunge kwenye channel, utapokea ujumbe wenye link. Bonyeza hiyo linki, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Sma za zamani na mpya kila zinapotoka. Vile vile DJ Sma nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads, kote natumia DJSMA255. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, one love.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.